Yesu alipoingia ndani ya hekalu alisambaza vitu kwa sababu ya jinsi Wayahudi walivyofanya nyumba ya Bwana. Yesu alisema, imenenwa nyumba ya Bwana ni nyumba ya ibada. Leo hii nyumba ya Bwana imefanywa nyumba ya washerati, wazinzi na wezi. Watu wanaandika nyimbo eti cheza mziki wa Yesu huku wakinyonga viuno vyao kama walio ndani ya baa. Daudi alipomchezea Bwana ilikuwa si kawaida yake au si desturi yake. Roho wa Mungu alimshukia siku hiyo na akacheza kweli. Hakuna sehemu nyingine ndani ya Biblia inayoonyesha ya kuwa Daudi alicheza tena. Leo hii Wakristo hatuna utofauti na malaya wanaoshinda huko nje wakicheza wakinyonga viuno vyao. Kama vile Roho wa Mungu hakufanya zoezi kwa Daudi kucheza kila mara, na ndivyo anavyotumika leo. Jambo likiwa zoezi siku zote, tukiwa tukinyonga viuno vyetu, je, watoto wetu tutakuwa tunawafundisha nini?